George Maringa, KTN News.
Kutoka Pokot hadi Pwani, mtazamaji, ambapo utata wa ardhi baina ya kampuni ya kutengeneza chumvi na wakazi wa eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, unaendelea kutokota hata zaidi. Cha mno kikiwa ni lawama kwa kampuni hizi kuwa zimekuwa na hulka ya kuwafurusha wakazi kila uchao ili kuweza kupanua ardhi yao. Francis Ontomwa anatuarifu zaidi.
Anapopiga hatua baada ya nyingine, Mzee Karisa Ngumbao ni mwingi wa dhiki. Amekuwa akizuru kipande hiki cha ardhi kilichokuwa chake wakati mmoja, lakini sasa kinamilikiwa na kiwanda cha kutengeza chumvi. Si chake tena, na hata alipohamia baadaye amefahamishwa kuwa aondoke. Anahisi harufu ya uskota kwa ardhi yao.
Mpaka wakaja na matinga, wakaja wakaanza kubomoa bomoa pale mahali taminazi mingine walisumua wao. Ndio ndiposa tukawa tuko pale, tukawa tuko kambini. Tukajiuliza ni kwa nini basi sisi tuwe tunaishi hapa tuko kambini. Nilipomweleza yule manager akasema hili eneo la sisi liko huku, lakini sehemu zile za kule mnaweza kuenda na mkakaa bila shida.
Julai mwaka 2005, Tume ya kutetea haki za binadamu iliandaa ripoti kuhusiana na masaibu ya jamii hii na kuiwasilisha bungeni na pia kwa rais wa siku hizo Mwai Kibaki, ila hamna mabadiliko yoyote.
Mimi sioni kwamba inahitaji ardhi kubwa, na hii ndio inapatia mabwenyenye nafasi ya kuuza hizi ardhi.
Na licha ya serikali za awali kuwafurusha wakazi hawa, ahadi kochokocho zilitolewa hususan kuhusiana na vijana kupata kazi na zinginezo, ahadi zenyewe zaonekana kuyeyuka.
The problem that we are facing in Magarini is as a result of a total failure by the National Land Commission to live up to its mandate.
Kuna zaidi ya kampuni 6 za kutengeza chumvi eneo hili, na KTN News ilipata fursa ya kuhoji moja ya kampuni hizo, Al Sherman Limited. Wakuu wao walikataa mahojiano ya moja kwa moja, lakini wakaweka bayana kuwa sehemu ya ardhi wanayomiliki waliipata kisheria na wanahitaji ardhi zaidi ili kupanua operesheni zao. Kwa mujibu wao, maskota ndio wanaowaumiza. Mbali na utata wa ardhi, swala la mazingira, usalama na afya kwa wafanyikazi wa viwanda hivi ni baadhi tu ya masuala yanayozidi kuwekwa kwenye